Kweli ya Mungu ni mengi, hujui ya kesho. Unachofanya tia bidii, subiri malipo. Pale unapofika mwisho ndio mwanzo wa Mungu. Unapopata matatizo mitihani ya Mungu, na wala usikate tamaa,
Yeye anajua mipango yako.
na wala usikate tamaa.
Yo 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 yo. Tunasema basi Mungu na masela, shetani ashindwe. Usiogope, yani katika wale mastando tunawapambana nao mtaani. P Day! Inakuwaje? Tusalimiane kikorona, si ndio? Bana, inakuwaje bana?
Safi sana bro, inakuwaje?
Shega bana, wewe ndugu yangu bana. Na wewe ni mwanamuziki. Nimekuvamia leo.
Yes, nashukuru sana bro.
Na uko kimya kimpango. Si unajua si wawakaji bana daily.
Yule beshi yako uko wapi yule? Ule haiko kitaa fresh fresh bro.
Bana, sisi meza yetu ya umbea imekunasa. Kwanza wewe saizi ni mheshimiwa, wewe si msanii.
Ah, mimi ni mwanamuziki. Mimi mwanamuziki milele bro. Milele yani. Milele na milele kabisa.
Bana, naona saizi katika master wote hapa Pwani wewe umebeba bendera kubwa sana. Kwanza wewe unaokoa vipaji vya watoto wadogo, watu wazima. Yaani wewe naweza sema ni muokozi, si msanii.
Ni kweli nashukuru sana.
Kuna uhusiano mmoja pengine na governor ama ma MCA tunakuona ukikaa nao karibu, kuna nini bana?
Ah, wajua ni kawaida ya msanii yoyote. Watu wakubwa hutaka kujilinganisha naye, hutaka kukaa naye. Kama ulivyoona Alikiba anaishi kwa Joho hapa. So wale watu wakubwa hutaka tu wasanii kwa sababu ya swag. Pia unajua si ni watu wa mademu wazuri wazuri. Kwa hiyo wale wanajua wakiwa na wewe wanapata wale.
Kwa hivyo tuseme unataka kusimamia MCA ama MP ama governor.
Asiwezi bro, ile ni kazi ya lana ile. Wacha tu nibaki kwa mziki yani. Milele yani.
Na tukiangalia bana P Day, wewe ni mwanamuziki mkongwe sana. Kulikuwa na makundi tofauti kama Afrogunda, wewe umeliokoa sana. Na nikiangalia mimi mwenyewe nili inspire sana nikiangalia ile kundi lako la Afrogunda, mlikuwa mnafanya vizuri sana. Kulikoni pengine mpaka saa hizi kiangalia kila mmoja yuko kivyake.
Afrogunda ilikuja, ilikuwa idea yangu hasa, lakini baadaye kukaingia ubinafsi. Sasa ubinafsi ulivyoingia mimi nikajitenga. Nilivyojitenga hivyo ndo group ilivyokufa. Kwa hiyo na niliwaombea kwamba waendelee na safari, lakini inaonekana imeshindikana kwa sababu mwenye kubeba mimba alikuwa hayupo. Kwa hivyo ikabidi hiyo nia yote ikafa. Sikupenda kwangu, nilitaka iendelee zaidi, lakini haikuwezekana.
Kwanza pole kabisa, pia tuliangalia katika mtandao wa kijamii kwamba ulipata ajali, hilo pole. Tukiangalia sasa unaendeleaje kiafya yako?
Mi niko fiti, ni ya Mungu mazee. Saa zingine unapanga na Mungu anapanga. So nilipata ajali kidogo nikaumia, niko na bandage hapa nimeshonwa, lakini naendelea vizuri. Jamaa anataka kunifuta, lakini Mungu naye anasema siwezi ondoka saizi.
Ndio maana nimesema Mungu na masela, shetani azidi kushindwa. Tukiangalia hivi P Day, wewe umesimamia wasanii kibao sana. Kuna vijana wa kutoka Chonyi ambao wanaimba Mijikenda vibes kama wanajiita ya Migang kama sikosei. Nikiangalia hivi hawa ni vijana umewalea sana kihali nyingine nzito na kihali nyingine ya kuleta amani katika roho za watu ambao wanafuatilia mziki. Pengine hawa vijana unaweza elezea nini pengine mashabiki zako?
Wale vijana nilijulishwa na jamaa fulani anaitwa Janji. So akaniambia kuna vijana wadogo wanaanza mziki, angetaka mimi niwasaidie mahali. So kama nilivyo na roho nzuri, japo wasanii huwa hawa appreciate, ni kawaida mpaka tumezoea yani. So nikawaita kwanza kwa interview ya TV, alafu nikawaita kwa unveiling yangu, alafu badala ya unveiling sasa ndio wewe ulikuwa wewe mwenyewe uliona, nikaambiwa nishikilie wale watoto. Kwa hivyo nikawafuata Chonyi tukarekodi, unaona eh? Sasa lakini nyimbo ilivyotoka Wamijikenda unawajua wewe ndugu yangu. Yaani ni wengi wa maneno, wanaangalia mabaya kushinda mazuri. Lakini mimi sija give up, manake sasa hiyo nyimbo tunataka kuisukuma zaidi. Sasa hii Safaricom wame come on board, kuna simu kama 10 hivi ambazo tutakuwa tunazipeana, lakini ukifanya kitu fulani katika kupromote hiyo song. Kwa hivyo karibuni kutakuwa na mazuri yani mengi, kwa sababu nia yangu ni safi. Lakini pia Wasanii wana tabia mbaya, wasanii wachanga wachanga wana tabia mbovu.
Na nikiangalia hivi wewe P Day ni mtu wa kuambia watu kweli. Wewe yani kimijikenda wanasema ni mtu ambaye hafichangi roho yake vile anavyohisi. Wewe kama ni mtu amekukosea, wewe kama ni mtandao wa kijamii, kama ni live unamface na issue inaisha. Tukiangalia roho yako iko tofauti sana. Na tukiingia katika mambo na Sabaki Water, pengine una uhusiano gani nao?
Sabaki Water ni mtajiri fulani tu ambaye aliona talent yangu, pia aliona moyo wangu wa kupenda kusaidia, akaguswa akataka tufanye kazi pamoja. So akanifanya mimi kama brand ambassador. Tuna vitu tumefanya na kuna vingi bado tutafanya.
Asiyemjua P Day saizi, akimjua baadaye ajue ni kitu gani P Day hapendi.
Mi sipendi unafiki. Ukiwa mnafiki mimi ninaachana na wewe, yani hapo kwa hapo. Na mimi si mtu wa kuweka vitu. Kwa sababu unacheki wasanii wetu, mimi hapa naweza kuonesha message nyingi bro, sijui kama unaona huna time nyingi, ningekuonesha message nyingi. Wasanii wanaomba usaidizi. Unaona eh? Bro, nisaidie ndugu yangu, nipe hata nisaidie, hata niimbe na wewe. Lakini ukimwangalia kwa WhatsApp yake amemsave Diamond. WhatsApp yake amemsave Harmonize. Unaona wallpaper. Ukiamua kumpigia utasikia ringtone ya Mbosso. Sasa si umwambie huyo basi akusaidie.
Kwa sababu amesema wewe ndio msaidie, nafaa wewe pia akuonyeshe moyo wako, pia mimi nataka unisaidie na mimi niko pamoja na wewe.
Kwa sababu sasa bro, unaona mtu kama mimi, mi naenzi sana watu wa kwetu. Kama Sumila, utakuta ni mtu namtaja taja kila mara. Na amefanya vitu vingi sana kwangu zinakuwa possible. Kama collab yangu na Saru, vitu vimetembea tu hivi hivi tunafanya na Nadia Mukami through yeye. Kwa hivyo ningekuwa namfagilia sana Diamond na mtu wa kwetu hapa simuoni, nani atanisaidia? So unakuta mimi nafagilia yule mtu ambaye najua nikiishiwa na mkate yeye atanipa. Naweza mpenda Jay-Z lakini sitamuona pengine mpaka nife, namuona tu kwa TV, unaelewa? Hai make sense.
P Day yuko katika kusainiwa na management ama amejisaini mwenyewe?
Mimi sina management bro. Mimi ni one man army, yani najisimamia mimi mwenyewe toka mwanzo mpaka sasa na kuendelea. Pengine mtu aje aingie tufanye kazi.
Kwa hivyo P Day ni jeshi la mtu mmoja.
Yani ni jeshi la mtu mmoja yani. Na karibuni nitasaini watu wengi sana mpaka pia wewe nataka uwe kwa level yako.
Kwanza nataka nipatie freestyle ya sauti ya gita.
Mwanangu sasa katika mazingira ya usanii ni ngumu, background kuna ngoma ingine alafu kuna imba nyimbo ingine.
Unajua inasemekana bwana cha zamani hukuanga na umuhimu.
Cha zamani ni kitamu eh. Sawa bana, sasa mwanangu inakuwa noma kweli. Ama kuna vibe ingine inaendelea alafu haina mambo, lakini tunaweza ipiga hivyo.
Tufanye hivi basi, nipatie freestyle ya usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Ndio uweze kuwa inspire watu wengine wale wanaotia bidii katika kutafuta riziki pia.
Okay, sasa usikate tamaa kwanza ni ngoma ina feeling za waliochoka kimaisha. Yaani wanang'ang'ana lakini hawafaulu. Unaona, sisi tukasema usikate tamaa, amini Mola Maulana, ipo siku. Yaani ni ngoma ambazo zipo na tukianza kuzimba sana mahali kama hapa utanikuta pengine nalia, maanake ni nyimbo ambayo tulirekodi wakati kulikuwa na shida fulani. Kwa hiyo naomba tuendelee na interview tu, maanake nyimbo zingine zitaleta majonzi zaidi.
Sasa P Day bana, sitaki niingie sana kiundani mwako vile sana, nikiangalia pia muda sio, lakini kiufupi tuseme sasa tarajie nini kutoka kwa Mr. P Day?
Oh, sasa tarajieni mambo mengi sana. Kwanza niko na collabos kama tatu ambazo nimezifanya na nataka kuziachilia, lakini corona imezuia kidogo. Lakini niko katika harakati ya kuziachilia. Anytime from now takuwa nabwaga tu, naachilia tu ma videos. Mimi siachilii EP. Mimi si mtu wa ma EP bana. Mimi ni mtu wa kufanya ngoma na kuachilia. So karibuni mambo yatakuwa mazuri sana.
Na nikiangalia hivi ulikuja na seli ya Kihindi, kulikoni? Pengine ulipata mwanadada Mhindi ama ilikuwa tu ni kati ya uandishi wa mziki?
Okay, watu wanasema mwanamuziki mzuri ni yule anayefanya research na ambaye ana uwezo wa kuimba lugha zaidi ya mamako. Kwa mfano lugha ya mamangu mimi ni Kigiriama, lakini utakuta nataka kutoka nje zaidi nifanye nyimbo hata kama za Kiarabu ili kupanua soko zaidi. Kwa hivyo ndio maana nikaja na Habibi ile ikagusa gusa watu fulani wakaingia katika kapu langu, na bado naendelea hivyo hivyo mpaka nihakikishe yani mwakani hapo mwezi wa 9 9 hapo bro, heshima itarudi nyumbani.
Inasemekana ni ya Habibi.
Itarudi ya Habib. So ndio hivyo bro, tunaelekea polepole na tutafika.
Asiyemjua P Day kwa sasa akitaka kumjua amtafute katika platform gani?
Asiyemjua kwanza P Day ni msanii wa Mombasa, Pwani, Kilifi, msanii anayependa Mungu, msanii aliyeokoka, mwenye familia, unaona eh? Lakini kisha niseme niko katika mitandao yote ya jamii, niko kwa Instagram kama P Day Hurricane, Facebook kama P Day Hurricane, kwa my page ni P Day Hurricane, YouTube P Day Hurricane bila space. Unaingia pale una subscribe, una watch, comment ili mimi zaidi nipate lile fungu la pale YouTube niendelee kulipata.
Bana, nimeona ni wasanii wachache sana wanaokubali kwamba wamepata jiko. Nimeona umesema P Day ni mtu mwenye familia. Unaweza ambia nini familia? Maana watu wengi hawakai na familia wakiwa ni wasanii. Kwanza wasanii wengi wameachana na ndoa zao kwa sababu ya mziki. Wewe unapigana na changamoto gani ili kushinda katika ndoa yako?
Mi kwanza nilishatosheka. Unajua ukishatosheka inakuwa ni ngumu sana kuanza kupiga roots ambazo hazieleweki. Mimi nilishatosheka na mwanamke wangu alinijua, alijua huyu ni msanii na mafans zake ni wanawake. Kwa hivyo yeye haingilii. So ndio maana ile ndoa inaendelea. Angekuwa mtu wa kutafuta sana simu yangu na nini ingeshindikana pengine. Lakini ananielewa na ananyenyekea. Kwa hivyo na mimi unaona tunasongea, tuna safari.
Unaangalia nini kwa mtu anayetaka kufanya kolabo na wewe? Ni vigezo gani unaangalia kwake before akuje kwako kufanya kolabo na wewe?
Kwanza naangalia vitu viwili. Awe ni maskini kabisa ama awe ni tajiri kabisa. Hawa katikati kidogo tunawekaga X, manake kama unajiwezaweza basi kwa nini usaidiwe? Lakini mi collab yangu nitaangalia msanii ambaye ana talent lakini hana uwezo kabisa. Kama hawa watoto, umeona, kama Adasa vile nilivyomsaidia, wako wengi yani. Na tajiri kama kina watu ambao nitawahustle mimi kuwapata. Ndio vigezo ninavyoangalia. Talent iwe ipo na uwe huna kitu kabisa, tutasaidiana. Ama uwe ume make it, wewe ni tajiri na una talent na tutafanya. Hivyo ndo vitu mimi huangalia zaidi.
E bana, ni P Day Hurricane anajulikana kama mzalendo wetu hapa mtaani, yani ni Mgiriama huyu. Kwa hivyo bana, mimi naitwa Lucky Gona, mtangazaji wa Chishes TV. Umesikia zaidi kutoka kwa P Day, pengine angetaka kuongea zaidi kuhusu mashabiki zake kwa sasa, awaeleze kitu gani ambao amewaandalia, pengine kitu kama hivyo tukimaliza interview.
Yes, pia kwanza nitaanza na wasanii underground. Wasanii mnafaa mjue mnahitaji usaidizi kutoka Tumila, ni kina Kelechi, ni kina Masauti. Kwa hivyo kwanza muoneshe loyalty yenu kwetu. Ukijifanya unifagilii, unafagilia wabongo na wazungu, alafu unifuate mimi ukitaka msaada itakuwa ngumu sana.
P Day, wewe umesimama kwa game siku mingi sana, nimekufahamu kwa ngoma zako za kitambo ukiwa katika studio moja inaitwa MK2. MK2 ilikuwa na mzee mzima Magustu Babu na P-Lion. Nilifahamu kwamba kuna mtu anaitwa P Day. Tukiangalia katika hizo enzi zote mpaka saa hizi, ni kitu gani wewe umekifanya kikubwa mpaka sasa kija kufanya ukatoka kwa game?
Mi nafikiri najua kuishi na watu tu. Mafans wangu najua kuishi nao na washikadau wenzangu pia, maproducer hivyo hivyo. Naona kama wewe mimi nikikuona, nikiona Lucky, nikiona Chishes TV, naona niko nyumbani yani. Na kwa heshima ile nilionayo ndo unaona pia nyinyi mnaniregeshea heshima ile ile. Lakini bado ni pale pale kwamba heshima ndo inafanya mtu anaheshimika zaidi. Ndo anaendelea. Ndo safari inakuwa ndefu zaidi. Kwa mfano, nikupe mfano tu, wasanii wankuja wengi na wakatoka wote. Sasa hakuna hata mmoja.
Safari ya bamba ni machero kila siku, lakini wengi sana wakienda inaishia katika.
Inaisha katikati, mtu anaanza leo, kesho inamalizika. Kwa sababu gani? Hekma. Hekma na heshima ya kujua huyu ni nani, inafaa ni mheshimu hivyo. So bila discipline mziki inakuwa ngumu sana. Kwa mfano nikupe mfano wa msichana mmoja anaitwa Lalini, ni msichana, ni artist. Yeye akienda interview ataongea, alafu atataja mtu fulani amenisaidia mahali fulani. Inani encourage mimi, ina encourage msanii mwingine kusaidia zaidi. Lakini kama wewe ukienda interview ukumbuki, basi mnatutia roho chafu yani. Sisi tukiona pia tunawapotezea tu, kama vipi tupatane mbele mbele huko. Ambapo haipendezi ndugu yangu.
Nataka nikuulize swali la kiasira. Adasa ni nani kwa P Day?
Wajua Adasa ashapotea. Sasa ashapotea. Kwa hiyo nikianza nikimwekea nikiongea kitu namuinua tena watu waanze kumsikia. So wewe acha tupotezee tu.
Kwa hivyo hutaki kunijibu kuhusu Adasa. Wajua Adasa alimuona karibu na wewe, mlifanya kazi pamoja safari ya Bamba ni Machero, na nikaona ngoma ilifanya vizuri. Ndio maana mimi nimeuliza Adasa alikuwa nani kwa P Day.
Ni demu tu anaimba vizuri. Lakini kidogo discipline ndo hana. Discipline ndo hamna.
Unaangalia nini kwa msanii wa chini pengine kabisa anayetaka kumfuata P Day?
Heshima. Kama nilivyotangulia, heshima, awe na heshima na kutambua hawa ni kina nani. Hapo tutatembea tu vizuri bila shida yoyote. Kama sasa hivi, wacha niliweke tu wazi kwamba kuna TV nyingi sana online TV nimeziwekea X. Siendi yani. Siendi na siendi na sitaenda bro. Na huwezi niona kwa TV nyingine yoyote online Mombasa hii unless otherwise. Bado nimeacha kitu hapo unless otherwise. Lakini kwa sababu ya heshima ya hii TV yani ndio maana nikaja, kwa sababu hiyo hiyo uliosema. If you need me then show some respect. Onesha kwamba unamhitaji mtu fulani na lazima uone heshima. Huwezi kuwa una heshima lakini unanihitaji mimi kwa TV yako ama kwa kusaidia, na kuwa ni ngumu. Kwa hivyo tulipane wema kwa wema jamani. Ukiniheshimu na mimi nitakuheshimu, tutafanya kazi. Kama hauna heshima basi kaa kando. Safari kila mtu anajua mwenyewe ama vipi? Isitoshe wengi wenu walinipata hapa kwa game. Wengi wenu ni mafans wangu, wengi wenu.
Sasa P Day nataka tufanye hivi.
Na uchungu.
Sawa, usikuwe na uchungu, nataka tufanye hivi. Kuna wasanii wengi sana wadogo ambao wanahitaji support kutoka wasanii wakubwa kama nyinyi. Unaweza ambia nini wasanii wakubwa wenzako ili muweze kutetea vipaji vya wasanii walioko chini saizi?
Mimi nitaambia wasanii wenzangu ambao wana nia kama yangu ya kusaidia. Naona Dogo Rich pia ana tabia ya kusaidia. Sumila pia ana tabia ya kusaidia. Nyota Ndogo juzi amesaidia msichana msanii mwingine. Mimi nawaambia hivi, nyinyi wasanii, hawa watoto tuwasaidie kwa sababu tunataka kusaidia, lakini hawasaidiki. Yaani hiyo ndo message tu. Unaona? Kwa sababu wewe ukiingia kwa post yangu kama mimi, alafu uandike vibaya pale, mimi nimeona jina lako na sitakujibu, alafu wewe unakuja tena kwa inbox kuomba msaada. Sana screenshot kule nikuletee kwa message, unakosa kusaidika. Kwa hivyo heshima, heshima kwa wasanii wadogo na sisi wakubwa, jamaa tuwashike mkono, japo hawasaidiki, lakini sisi ndo watu wao, tutawafanyaje?
Kwa kumalizia kabisa, nataka wapatie cha mwisho mashabiki zako na yoyote anayemwangalia P Day saizi.
Mi saizi na kolabo nyingi ambazo naziachilia, nitaziachilia kiaina ya kivyake tofauti. Alafu kwa sasa hivi nyimbo yangu na Yemi Gang ambayo inaitwa Tuko Juu tunaifanyia activation. Tutakuwa na zawadi kocho kocho, zawadi nyingi, kuna masimu pale, kuna pesa. Yaani jitayarishe kwa hiyo challenge inakuja, na ukiweza basi utapata zawadi.
Nataka nimalizie na freestyle ya nyimbo yoyote ile unayoijali kuliko nyingine.
Sio pwani tuko juu, sio pwani tuko juu, sio pwani with the best, sio pwani with the best, with the band. Nana P Day, na Yemi Gang, P Day, P Day, P Day, Nana P Day, na Yemi Gang, Yemi Gang, P Day. Bro,
Nakubali mzee mzima. Pengine ungekuwa na tashwishi yoyote, pengine ungetaka hata mimi mwenyewe kuniuliza kama niliyekupea hii interview bana.
wajua wewe huwezi kuwa na tashwishi. Maana najua roho yako ni safi.
Nyeupe.
Ndio maana mimi hukumind. By the way bro, wewe ni mtu mkubwa sana. Yaani wewe ni mkubwa kushinda vile unajiona. Lakini siku ipo utakuja kumbuka nilikwambia kitu fulani. Kwa hivyo pole pole hivyo hivyo ujijenge, itafika mahali utakumbuka maneno yangu. Keep on moving, enda tu hivyo. Utatoboa.
Nakushukuru.
Sawa bro.
Bana, ni maneno ya P Day kutoka kwa nguvu za Mungu, si maneno yangu. Alafu bana, tufanye hivi bana. Waambiwa siku zote bana, Mungu na masela, shetani azidi kubana na kushindwa, si ndio? Bana, P Day tumemaliza interview yake kwa roho safi. Ukitaka kujua zaidi basi ingia katika channel yetu ya TV inajiita Chishes TV. Ukifika pale basi kuna kakengele unagusa tu yani, si ndio? Usiogope. Pale unagusa ile kengele, una like pale na unatufuatilizia zaidi upate vitu vingine zaidi na zaidi, si ndio? Pamoja watu wangu.